Katika utajiri wote wa Ibrahimu, katika utajiri wote wa Ibrahimu alimpa Hajiri mkate na kiriba cha maji akamtwisha begani. Katika utajiri wote wa Ibrahimu alimpa Hajiri mkate na kiriba cha maji akamtwisha begani. Hajiri na kijana Ishmaeli wakapotea katika jangwa la Beersheba. Hajiri na kijana Ishmaeli wakapotea katika jangwa la Beersheba. Wapendwa mabibi na mabwana, Ibrahim ni baba wa imani na tunamheshimu, lakini pia ni kama receptionist. Yeye ndiye anayepokea, yuko reception ya mbinguni, ndiye anayepokea watu wanaokwenda mbinguni. Alimpokea Lazaro kifuani mwa Ibrahim, Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo siwezi kuongea sana kwa sababu ndiye atakayenipokea. Hebu punga mkono. Na kama unataka kuleta mauzi ofisini, umuuzi secretary ambaye yuko reception, ambaye ndiye anapokea watu. Lakini kwa kweli pamoja na kwamba ni ndiye anayepokea watu mbinguni na yuko mbinguni, lakini tunataka kujadili mambo machache hapa ya kitheolojia na ya kifalsafa, na hii kusaidie katika maisha yako, usiumizwe na watu. Muamini Mungu, si watu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Biblia inasema Ibrahim ambaye alimchukua huyu house girl kazaa naye kwa shinikizo la Sara, ili Sara apate mtoto kupitia kwa mjakazi huyu, na mtoto akapatikana. Lakini Sara akasimama kinyume kabisa cha huyu binti kwa kiwango cha hali ya juu. Alimtesa kiwango cha kuandikwa kwenye Biblia. Na Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Ibrahimu akamtoa Sara, akamwambia mtoe huyu mwanamke pamoja na mtoto wake. Pale Sara alipopata Isaka tu, akamwambia Ibrahim, tafadhali, nilikuwa naitwa tasa, sasa mimi ni mama mwenye nyumba na mtoto wangu wa kiume nimemzaa uzeeni na miaka 90, naomba umtoe huyu mwanamke ambaye ni mjakazi pamoja na mtoto wake. Wakakubaliana atoke. Na mimi sina mashaka na kutoka, lakini mashaka yangu ni namna gani alitoka kwenye mikono ya Ibrahim. Ibrahim alikuwa a very blessed person. Na ndio Biblia inasema baraka za Ibrahim, tunabarikiwa na baraka za Ibrahim. Mataifa ya dunia tunazungumza juu ya Abraham blessings. Alikuwa amebarikiwa sana. Lakini Ibrahim alipomtoa Hajiri katika ile nyumba ya kwake, nyumba iliyokuwa ina ngamia, ina punda, ina farasi, ina wafanyakazi mamia ya vijana, maelfu ya watu waliokuwa wanafanya kazi. Ninyi mkitaka kujua utajiri wa Ibrahim, kuna wakati ndugu yake anaitwa Lutu alienda akavamiwa katika nchi ya Sodoma na Gomora, akavamiwa na wafalme watatu. Ibrahimu aliondoka na watu wa nyumbani kwake zaidi ya 600. Alienda aliwapiga wafalme, yani familia yake ilikuwa kama taifa. Anaweza kuondoka na familia na akafight against government na akaweza kupiga wafalme watatu na akamuokoa ndugu yake Lutu aliposikia Lutu amechukuliwa mateka. Kwa hiyo nyumba yake ilikuwa ina silaha, ilikuwa ina jeshi, ilikuwa ina farasi, ilikuwa ina vitu vingi sana, na ilikuwa ina chakula cha kulisha maelfu ya watu. Lakini Biblia inasema siku alipomtoa Hajiri katika nyumba yake na firstborn wake, alimpa mkate mmoja. Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema akatoa mkate na kiriba. Mkate na kiriba. Je, umeona mikate? Ni mkate single. Mkate na kiriba. Kiriba cha maji. Alafu Biblia inasema akamtwika begani mwake. Si akaweka ile package au kile kikapu cha safari na chakula cha njiani, akaweka kwenye farasi au punda au ngamia, akamtwika begani na kijana akamwambia, tafadhali Mwende zenu. Wakaanza safari ya kutoka pale walipokuwa. Ni kitu cha kubeba begani, si dhahabu. Nyumba ilikuwa ina dhahabu, ina fedha, ina utajiri wa kila kitu. Lakini Hajiri alitoka katika nyumba ya Ibrahim na mkate na kiriba cha maji. Kiriba cha maji ni yale maji ya kwenda shambani. Wale ambao tumelima huko vijijini, unajua unapoenda shamba unabeba maji ya kwenda safari kwenye hilo jangwa unalokwenda kulima au shambani. Wale wanakijiji wenzangu wanafahamu tuliokuwa tunalima. Kwa hiyo ni almost haizidi, ni kati ya lita 3 mpaka lita 5 ile dumu la maji la kubeba kwenda shambani. Chupa ya maji halizidigi hapo, kwa sababu utalemewa. Huwezi kubeba ndoo nzima ya maji unaenda shamba, uchizi huo, huwezi. Ni lita 2, lita 3, nabeba kidumu cha maji safari ya huko unakoelekea. Na ndivyo ambavyo Hajiri aliondoka na kiriba cha maji akaenda nacho katika safari, akaondoka na mtoto na mkate amebeba kwenye bega lake kutoka katika nyumba ya Ibrahim. Wapendwa mabibi na mabwana, na kwa kuwa Ibrahimu atakuwa receptionist wangu siku ile nikifika mbinguni, nitamuuliza swali moja, na mimi nitasema siwezi kuongea naye Kiswahili, hakitoshi, nitaongea naye Kichaga cha Marangu. Manake nafikiri tutaelewana kwa lugha zote za mataifa. Manake anapokea kila mtu, anapokea kila kabila. Na kwa sababu atakuwa pale reception akipokea watu, nitamuuliza swali moja. Nule karie kura, nule karia kura, ifunamka chukununumba komwinenga mlingo ngala. Yaani ulisubutuje kumtoa mtoto wako wa kwanza na huyu binti mjakazi ukampa maji? Nyie mnasemaga maji, Waswahili mnasema maji ya kunywa, maji ya kisima. Sisi kule kwetu Marangu tunasema mlinga ongala, yani ni maji ya kaa. Kaa ni wale wanaoishi kwenye maji. Kule kwetu Kilimanjaro kuna mifereji na kaa zinatembea kwenye hayo maji, na maji ya kwetu yanayotoka mlima Kilimanjaro moja kwa moja hayana sijui matakataka gani, hakuna kuchemsha maji. Sisi tunakunywa maji mferejini, na kule kuna kaa zinatembea mle ndani ya mifereji. Na sisi tunasema mlinga ongala, yani maji ya kaa. Mwanamke huyu anatokaje kwenye nyumba ya bilionea na maji peke yake? Hakuna punda, hakuna dhahabu, hakuna fedha, hakuna chakula cha zaidi, mkate mmoja na chupa ya maji, na akamtwisha begani mwake na akawaacha wakaenda. Nule karia kura ifunamka chuna manachu kisoro mbele chukomine nja mlingo ngala. Huyo ni Ibrahim. Maji ya kunywa. Biblia inasema yale maji yakaisha katika lile jangwa. Kuna ajenda isiyoandikwa katika Biblia. Kama kijana na mwanamke na binti huyo Hajiri wamepotelea katika jangwa la Beersheba, na wameenda katika jangwa la Beersheba wakapotelea katika jangwa, mkate ukisha na maji yakisha, death. Kwa maana nyingine ni kama mtu amekusend, amekutuma uende ukafe, ila ukafie mbali. Na wakati Hajiri anatoka asubuhi na mapema, na Sara anamwambia ondoka, ondoka hapa, una chako. Hatuzungumzi sana, lakini kuna fitina ya ndani iliyopikwa ikaiva. Nione ukimtoa huyu mwanamke na kitu kwenye hii nyumba. Na unajua huyu dada Sara alikuwa ni wale wanawake tough. Yaani unajua kuna wanawake na wanawake. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kuna kina Manka. Yaani alikuwa tough. Akamwambia Ibrahim, nione atoke na kitu hapa. Vitu ni vya mtoto wangu, muondoe. Na akaondoka. Unajua Biblia ni nzuri sana inapoongea very romantic, yani inapoongea juu ya mtu na ikafunika. Lakini nilishtuka mimi kuona, akasema huyu ndio baba wa imani.
Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli, heri kuanguka katika mikono ya Mungu yenye rehema kuliko kuanguka mkononi mwa mwanadamu ambako hakuna rehema. Katika kitabu hicho cha Samueli wa pili ule mlango wa 24 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Samueli wa pili mstari wa 24, mlango wa 24 mstari wa 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Mabibi na mabwana, ni heri kuanguka katika mikono ya Mungu yenye rehema kuliko kuanguka katika mikono au mikononi mwa mwanadamu ambako hakuna rehema. Mikono ya mwanadamu haina rehema. Ingekuwa na rehema, mikono ya mwanadamu ingekuwa na rehema, wala Ibrahimu asingempa Sara, asingempa Hajiri kiriba cha maji na mkate mmoja kuelekea jangwa la Beersheba.